بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولقد أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح من حديث الصحابي الجليل أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال رضي الله تعالى عنه: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. الحديث أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumekusanyika katika siku hii tukufu, yaumul jumua, na Ijumaa hii tuliyokuwa nayo ni Ijumaa ya tarehe 6 ya mwezi wa Allah wa Dhulqa'da ya mwaka 1447 Hijiria, na hii ndio Ijumaa ya mwanzo katika mwezi huu Dhulqa'da. Kwa hakika tunayo maneno maalumu ambayo biidhnillahi alkarim tumekusudia kukumbushana kupitia membari hii. Mazungumzo yetu haya yatatawala takriban katika mwezi wetu huu wa Dhulqa'da, kuanzia Ijumaa hii tuliyokuwa nayo na Ijumaa zinazofuatia katika mwezi huu, takriban Ijumaa tatu insha Allah taala, kabla ya kuja kuanza mazungumzo mengine yenye kufungamana na mwezi unaofuatia mwezi huu ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Ayuha nasu ibadallah, mazungumzo haya ambayo tutakuwa nayo katika hutuba hizi ndani ya mwezi huu insha Allah taala tumeyatia katika unwani inayosema asbabu rizqi wa jalibatul baraka inda ta'siri al-aish wa ghala'i al-as'ar. Maana yake haya maneno asbabu rizqi wa jalibatul barakati, sababu za riziki na mambo yenye kuleta baraka, inda ta'siri al-aish, wakati yanapokuwa magumu maisha, wa ghalai al-as'ar, na wakati wa kuwa ghali bei. Ndugu zangu Waislamu, kwa munasaba wa kipindi hichi ambacho tuko nacho, nyote ni mashahidi juu ya malalamiko ambayo watu wanalalama kuhusiana na ugumu wa maisha na ughali wa vitu. Thamani za bidhaa zimekuwa ghali. Watu wengi wakiwemo Waislamu wamekuwa ni miongoni mwa wenye kulalamikia jambo hili, ufinyu wa mzunguko na ughali wa bidhaa. Na hata wengine wanataja sababu ambazo zinapelekea jambo hili. Katika kipindi hiki tulichokuwa nacho duniani pana machafuko, kuna vita vinaendelea katika baadhi ya maeneo. Ni vita ambavyo vimeacha athari kwenye nchi nyingi, kwa kuwa wenye kupigana ni mabwana wakubwa. Ni vita kama vita vingine, lakini ukiitizama vizuri hii vita imekaa kiuchumi zaidi na imeanza kuleta athari. Mafuta yamepanda bei hata kwenye nchi yetu hii, na mafuta ni chanzo cha uendeshaji wa vyanzo au ni chanzo cha uendeshaji wa vyombo vingi vya usafiri na mitambo ya viwandani. Mafuta yalipopanda bei kwa sababu ya vita hii ya Muamerika na mshirika wake Muisraeli, na kwa upande wa pili kuna Muirani na washirika wake, vita hii imechangia huwa ughali wa mafuta, na hatimaye bidhaa zingine zote zimeibuka zimekuwa ghali. Hichi ndio kilio cha wafanyabiashara, kadhalika sisi wateja wao na watu wote kwa ujumla. Hata baadhi ya maeneo kwenye baadhi ya nchi wameanza kuambiana kwamba wafunge mikanda na wapunguze matumizi ili kukabiliana na changamoto hii tuliyokuwa nayo. Sasa kwa munasaba huu lazima tutoe miongozo na maneno ya haki kuwaelekezea Waislamu nini dini yao inazungumza kuhusiana na jambo la riziki na ughali wa gharama katika maisha. Maneno haya yatawatia moyo Waislamu kuweza kusimama imara na dini yao hata pale ambapo wanapitia kipindi kigumu. Lakini maneno haya yatawajenga Waislamu juu ya kuziwinda na kuzifanyia kazi sababu ambazo zinachangia urahisi wa maisha na kutia baraka kwenye kipato, hata pale ambapo watu wengine wanalalamika. Wewe utakuwa ni mtu mubarak, utakuwa ni mtu uliobarikiwa, hata kama kile kinachoingia kwako ni kidogo. Haya ni mambo ya msingi sana ya kuyazungumza katika wakati huu, na hii ndiyo maana ya da'wa, kuleta ubainifu wakati watu wanaohitajia, kwa sababu la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja, haifai kuuchelewesha ubainifu katika ule wakati ambao ubainifu unahitajika. Bali ni ahadi Allah ameichukua kwa watu wenye ilmu kwamba wasimame wafanye kazi ya kukibainisha kitabu na kufafanua aya zake, na katu wasiufiche ukweli. Latubayinunnahu linnas wala taktumuna, na wallahi mtakibainisha hicho kitabu kwa watu. Waliambiwa haya ulama wa Kiyahudi kwamba waibainishe Taurati kwa watu na wala wasiifiche. Na mwongozo huu pia wamepewa ulama katika Uislamu, kazi yao ni kuibainisha Qur'an na katu wasifiche. Sasa ndugu zangu, nataka tufahamu kwamba jambo la riziki limeelezwa vizuri sana na Qur'an na limeelezwa vizuri sana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na maulama wetu wameyafafanua haya katika tungo zao, katika darasa zao na katika miongozo yao mbalimbali ambayo wanaitoa kwa umma, hasa kwenye vipindi vigumu kama hivi ambavyo vimewahi kuwapitikia Waislamu huko nyuma, na pengine hali zao zilikuwa ngumu zaidi. Ayuha nasu ibadallah, lina'lam jami'an ilma al-yaqin, nataka tufahamu wote, tufahamu ilmu ya yaqini isiyokuwa na shaka, anna arzaq al-ibad qad qadaha Allah subhanahu wa ta'ala wa qaddaraha fil azal, kwamba riziki zote za waja zote amezihukumu Allah subhanahu wa ta'ala na amezikadiria kwa waja wake toka huko kale, hata kabla ya kuumbwa kwetu sisi na kuumbwa huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria riziki za waja wake. Angalia ayat katika sura Zukhruf, pale ambapo washirikina wa Makka walipojivika ukiranja na wakataka kutoa maelekezo kwamba kitu fulani apewe fulani na kitu kile apewe huyu, wakajitia kimbelembele kuingilia kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuvitoa vipawa na kuzitoa riziki. Washirikina wa Makka walifikia huko kwa kuwa waliona kwamba utume aliopewa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haumstahiki, na kuna watu wao huko Taif na hapo Makka katika mabwenyenye wa Kikuraishi, wakaona kwamba hao walikuwa wanastahiki zaidi huo ukubwa aliopewa Muhammad. Allah akawasuta kwenye Qur'an katika sura Zukhruf kwamba wanachokiingilia akiwahusu, akiwaambia ahum yaqsimuna rahmata rabbik, je, wao wanazigawa rahma za Mola wako mlezi? Kweli ni kazi waliopewa hiyo? Basi wanaiweza kuanza kugawa vipaji na vipawa mbalimbali vya Mola wako mlezi? Allah akasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi, yeye Allah, sisi tumegawanya baina yao hawa viumbe maisha yao katika huu hai wa dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya baadhi nyingine kwa daraja nyingi. Ikawa watu wamepishana katika hali zao za kimaisha. Pana watu wana maisha ya juu, kuna wengine wana maisha ya kati, na kuna wenye maisha ya chini kabisa, fukara, hawapati kitu. Allah anasema Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio ambao tumeagawa maisha yao baina yao hapa duniani. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukanyanyua baadhi yao juu ya baadhi nyingine kwa daraja nyingi. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya baadhi nyingine kwa daraja nyingi. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, kwa ajili wawafanye baadhi yao kuwafanya wengine kuwa ni watumishi. Tumetofautiana hali zetu ili tuweze kutumikiana. Lao tungelikuwa na hali moja watu wote, maisha yasingekwenda, dunia ingesimama, watu wote wangekuwa wanafanana vipato, wote matajiri. Hebu niambie, nani angelikuwa mfanyakazi? Mambo yangeenda vipi? Lakini Allah amejalia baadhi yetu watakuwa watumishi wa wengine, ndiyo kuna muajiri na muajiriwa, pakawa pana bosi na mfanyakazi, na wote mnahitajiana. Bosi anahitajia wafanyakazi, wafanyakazi wanamhitaji bosi wao. Kwa huu muunganiko huu maisha yanaenda. Kisha Allah akamalizia aya hii kwa kusema wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un, na rahma ya Mola wako mlezi ni bora kuliko vile vyote ambavyo wanavikusanya katika ulimwengu. Aya hii imekuja kuwasuta washirikina na kwamba riziki za Allah zimegawanywa baina ya waja wa Allah, na baadhi yetu wakanyanyuliwa katika maisha kuliko wengine ili watu wapate kutumikiana. Allah amelifanya hili kwa makusudi na akiwa ana rahma. Usije ukatafsiri kwamba Allah anawaonea wale wenye kipato kidogo na kwamba amewapendelea wale wenye kikubwa, labda hana uadilifu. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Allah akamalizia aya hizi kwamba na rahma ya Mola wako mlezi, yani kwa viumbe wake, ni bora kuliko yale ambayo wanayakusanya. Lakini pia ukisoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utaona jambo la riziki ni jambo la kale. Inda al-Imam al-Bukhari, nimeitanguliza hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Abdurrahman. Abdullah ibn Mas'ud anasema alitusimulia sisi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa as-sadiqul masduq, na hali ya kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mkweli mwenye kusadikishwa. Mtume akasimulia mambo ya ghaibu ambayo huwezi ukayajua ila kwa wahi, akiwaambia inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu linakusanywa umbile lake akiwa ndani ya tumbo la mama yake katika fuko la uzazi ndani ya siku 40, hali ya kuwa umbile hilo ni tone la manii. Kisha Mtume alayhi salatu wasallam akasema thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha umbile hilo linabadilika linakuwa ni pande la damu kwa mfano wa hivyo, kwa siku 40 nyingine linahama kutoka kuwa ni tone la manii na kuwa ni pande la damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha hilo pande la damu linageuka na kuwa ni pande la nyama kwa mfano wa hivyo ndani ya siku 40. Hizo ni 43, hiyo ni miezi 4. Na hapo sasa ndiyo kiumbe kinapopuliziwa roho. Thumma yursalu ilayhi malak, kisha anatumilizwa kwa kiumbe hicho malaika. Na wanaeleza ulama shurah, huyu ni malaika maalumu muwakkalun bil arham, amewakilishwa kusimamia vizazi katika mafuko ya uzazi. Anatumwa malaika huyu na anakwenda kupuliza roho kwenye kiumbe hiki. Lakini si hilo tu, Kuna mengine yanaambatanishwa na huku kupuliziwa roho. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, na panaamrishwa kwa mambo manne kwa kiumbe huyu, bikatbi rizqihi, kwa kuiandika riziki yake. Wa huna mahallu shahid, uko ndani ya tumbo la uzazi, bado ni mimba yenye miezi 4 tu, wala hujajulikana ni wa kiume au wa kike, utazaliwa hai au utakufa. Riziki yako inaandikwa. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, pataamrishwa kwa mambo manne, bikatbi rizqihi, kuiandika riziki yake kiumbe hiki, wa ajalihi, na ajali yake, bimaana hata mauti yako yatakuwaje, utakufa lini, yaandikwa yote hayo. Wa amalihi, na panaandikwa amali zake, min khairatin wa shurur, katika amali za kheri na shari utakazofanya. Wa shaqiyun au sa'idun, bali pia panaandikwa atakuwa muovu huyu au mwema. Na hii yote ni kutokana na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah ta'ala ilmuhu sabiq, ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala imetangulia, anavijua vitu kabla hajaviumba. Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake ina upana huo, na ndiyo maana akawa Allah anakujua yatakavyokuwa maisha yako, utavokwenda wewe, utaamini au utakufuru, anajua. Utakuwa na kheri au na shari, anajua. Riziki yako itakavyokuwa na kifo chako, na kwamba utakuwa ni mwema au ni muovu, Allah anajua. Allah anaandika na anakadiria kwa vile alivyojua subhanahu wa ta'ala. Haya, kwa haya tunayoyasikia katika nukuu hizi chache, unalionaje jambo la riziki? Ni jambo ambalo lina mpango tayari, limekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, riziki zetu sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala tayari zimekwisha kugawanywa toka tukiwa katika matumbo ya wazazi wetu. Lakini pia tunapata faida hapa kwamba utofauti wa hali zetu za kimaisha, kwamba baadhi yetu wana hali nzuri zaidi na wengine chini ya hapo. Utofauti wa vipato, vipato vyetu vyatofautiana. Tunapata faida kupitia mafundisho haya kwamba utofauti wa hali zetu za kimaisha huu ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na wala si kama wanavyoamini baadhi ya wajinga kwamba hali aliyokuwa nayo ya kimaisha si hiyo, ni nyota yake tu imeibiwa. Pana watu wanaamini hivyo kwamba wewe ni mtu ulitakiwa uwe mbali wewe, lakini jamaa umeiba nyota yako bwana. Yaani kuna wafanyabiashara huko, kuna matajiri huko wanatumia nyota yako, na ndio maana wanafanikiwa na wewe umebakia umepauka. Pana watu wanaaminishwa hivyo, na hizi ni imani za kishirikina, imani za kikafiri ambazo hutakiwi mu'min mwenye kumwamini Allah kuitakidi imani kama hizi. Au riziki yako kwamba kuna mtu ana uwezo wa kuizuia, yani yuko mtu mahali amesiginia hivi, ameikanyaga, haiwezi kuja, amekuwekea mguu. Hiyo siyo yako. Ile ya kwako hasa hawezi kuizuia wala hawezi kuiwekea mguu. Ukiona kwamba kuna riziki imezuilika haijakufikia, wallahi fahamu sio ya kwako. Lakini kama ni riziki yako, hakuna mwenye kuweza kutia mguu, kwa kuwa hiyo ni yako. Na lau wakikusanyika watu wote, majini wao na wanadamu wao, wakawa na malengo ya kukunufaisha wewe kwa kitu ambacho Allah hajapanga kikunufaishe, hawawezi wakunufaisha kwa kitu hicho. Na kinyume chake, wakusanyike watu wote, majini wao na binadamu wao, kwa malengo ya kukudhuru, kuna madhara ya kufike, wakukomeshe, hawawezi kukukomesha ila kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kikupate. Huu ndio msingi aliotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kwa sababu tuko mbali na mafundisho ya dini, si Waislamu, ndio maana tunapapatika katika mambo ya riziki, unababaika. Wengine mpaka wanakata tamaa, mtu anaamua bora ajitoe uhai. Maisha gani haya? Majukumu yamenilemea, school fees sina, nadaiwa kodi, watoto wanatakiwa wale, mambo magumu bwana. Mtu anajinyonga, anakunywa sumu. Na wengine wanafikia kiwango kibaya zaidi, wanakwenda kwa washirikina kutafuta riziki, kwa waganga wa kienyeji wanakwenda kuroga potelea mbali. Wengine wanapewa masharti magumu, mfanye mtoto wako taira, au vaa nguo ya aina hii siku zote, au usitembee na nguo ya ndani maisha yako yote. Kuna midude haivai nguo za ndani, si kwa maana na fungus. Masharti ya mganga hayo, tavaa hivyo ili uweze kutoboa, na mambo mengine ya hovyo hovyo. Wako watu wanafikia huko kwa sababu ya riziki. Huu ni ujinga wa kuijua misingi hii, lakini wallahi ukiifahamu misingi hii utawacheka washirikina, utawadharau wachawi, utawabeza waganga na utawakosoa na kuwakejeli, kwamba lao ingelikuwa riziki ni hivyo wanavyofikiria kwamba ni tunguri zao, wangekuwa wao matajiri basi. Na kwenda kwa mganga, nyumba yake inamvujia, nyumba ya nyasi, anatii masharti ya mashetani. Kama riziki ni rahisi hivyo na yeye anaitoa, kwa nini asiezeke nyumba yake kwanza? Mganga baskeli imechoka, pikipiki za mchina zimejaa humu, milioni mbili mbili, milioni na nusu, mbona asinunue kwake? Lakini anakurogea wewe upate maviaite, ndio ujue ni sheitani anakuvuta. Lakini haya huwezi ukayajua kama unaishi bila kufuatilia misingi ya dini. Hizi nusus zina mafundisho makubwa sana. Niondoke hapo, twende kwenye jambo jingine muhimu sana katika mambo ya riziki. Wanatuambia ulama, waliya'lam almuslim annahu lan yamuta hatta yanala rizqa alladhi qad qadahu Allahu lahu wa qaddarahu. Afahamu Muislamu jambo hili kwamba hatokufa Muislamu na kiumbe chochote cha Allah hakitokufa mpaka kiipate ile riziki yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikadiria kwa kiumbe hicho. Hakiwezi kufa bwana mpaka hicho kiumbe kiipate riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kiumbe hicho kipate riziki hiyo. Kisha wanatuambia ulama, fala yastatiu ahadun, na hawezi mtu yoyote yule, an yamna'ahu, amzuilie riziki yake mja huyu, au yahula bainahu wa baina rizqin qad qudiya lahu. Wanaeleza ulama, hawezi mtu yoyote katika viumbe amzuilie kiumbe mwingine na riziki yake, au awe ni kipingamizi, kizingiti baina yake mja huyu na baina ya riziki ambayo imekadiriwa kwake. Hilo jambo haliwezekani. Wanatueleza hivyo maulamaa. Kuna watu wana fikra hizi kwamba kuna mtu anaweza akamzibia tu asipate riziki yake. Hizo ni fikra tu, lakini uhalisia hasa riziki uliopangiwa kupata hakuna wa kuizuia. Na hapa wanataja riwaya inda al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma. Al-Imam Ibn Majah katika sunani yake kaitaja hadithi ya Jabir, hadithi muhimu sana, hadithun thabit, hadithi hii imethibiti. Al-Imamu Al-Allamatu Al-Albani rahimahullahu ta'ala naye pia ameisahihisha. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayuha nnasu ittaqullah, enyi watu, watu wote wameitwa, waumini na makafiri. Ayuha nnasu ittaqullah, enyi watu muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Waajmilu fi talab, nafanyeni vizuri katika utafutaji. Fa inna nafsan, kwani hakika nafsi yoyote, lan tamuta, haitokufa nafsi hiyo, hatta tastawfia rizqaha, mpaka nafsi hiyo Iitimize riziki yake, itumie na imalize ile riziki ambayo imekadiriwa, ndiyo nafsi itakufa. Wa in abta anha, Mtume anasema wa in abta anha, hata kama itachelewa hiyo riziki kuifikia nafsi hiyo, lakini itafika maadamu nafsi hiyo iko hai, riziki yake itafika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamalizia akisema fattaqullah, basi muogopeni Allah, waajmilu fi talab, nafanyeni vizuri katika utafutaji. Angalia hadithi hii ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu inda ashabi sunan, namna ilivyobeba mafundisho mazito. Miongoni mwa mafundisho yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala ametuambia nafsi haiwezi ikafa, na haya ni kwa mwongozo wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nafsi haiwezi ikafa mpaka nafsi hiyo itimize riziki yake yote. Namna ilivyobeba mafundisho mazito. Miongoni mwa mafundisho yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala ametuambia nafsi haiwezi ikafa, na haya ni kwa mwongozo wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nafsi haiwezi ikafa mpaka nafsi hiyo itimize riziki yake yote. Muogopeni Allah na fanyeni hapa pana ushahidi wa wazi kwetu sisi Waislamu kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo tunalivuna kwenye hadithi hii, kuna suala la kuwajibika katika utafutaji wa riziki. Tumeambiwa hapo, ittaqullaha wa ajmilu fi talab, muogopeni Allah na fanyeni vizuri kwenye utafutaji. Kisha ikaja ikatajwa kwamba nafsi haiwezi ikafa mpaka itimiziwe riziki yake. Sasa hadithi hii inatupa faida hii kwamba sisi Waislamu tunatakiwa tuwajibike katika utafutaji wa riziki. Kwa hivyo hakuna katika Uislamu mambo ya ujobless, kukaa bila ya kufanya kazi, bali Uislamu ni dini ya kufanya kazi tena kwa viwango. Wa ajmilu fi talab, na fanyeni uzuri kwenye utafutaji. Kazi unayoifanya ikiwa umeajiriwa mahala au umejiajiri mwenyewe, ni kazi yako, basi hakikisha unafanya kazi zako katika viwango vizuri. Ni sababu ya kufunguliwa. Waislamu si watu wa kulipua kwenye kazi zao, wala si watu wa kufanya khiana kwenye kazi ambazo wameaminiwa, kwamba ashapewa kazi na amekubaliana nayo na amekubali malipo yake na analipwa kwa wakati wake, anafanya khiana, kama walivyokuwa Waislamu wengi katika maofisi, ofisi za umma na ofisi binafsi, wanafanya khiana kwenye zile kazi ambazo wao wameaminiwa na wanalipwa kwa sababu hiyo. La, sisi Waislamu sio maadili yetu hayo. Hata wale wenye kazi zao binafsi, fanya kazi yako kwa uzuri. Kama ni biashara, toa huduma nzuri kwa wateja wako, kuanzia lugha unazungumza nao, ukweli kwenye zile bidhaa unazowauzia, lakini pia hata bei zako zinakuwa ni bei zenye rahma na viumbe wa Allah. Usiwakomoe watu, wewe ni mja wa Allah, utaondoshewa baraka. Hawa ndio Waislamu wanapokuwa. Faida hii tumeipata katika hadithi hii, lakini katika faida pia tusighafilike. Hadithi hii imetueleza inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha, nafsi yoyote haiwezi ikafa mpaka itimize riziki yake. Riziki uliyokadiriwa wewe haiwezi ikaenda kwa mwingine, na ile ya mwingine ile haiwezi ikaja kwako. Mnadanganyana tu na uharaka wa kupia mali za haramu. Lakini wallahi nafsi yako maadamu iko hai na unafanya bidii, unatafuta riziki uliyokadiriwa utapata. Lakini riziki imekadiriwa, ala. Kwa hivyo hizi kazi ni sababu tu. Kazi ambayo tunafanya sisi ni sababu, sio lazima upate kwa hiyo kazi unayofanya. Unaweza ukapata Na inawezekana ikawa sio sababu ya kupata riziki yako kwenye kazi hiyo, usipate. Na nyinyi mnafahamu maisha haya, mambo mnayajua. Kuna kazi imekushinda wewe, au kila ukiifanya unapata hasara, anakuja mwingine kazi hiyo hiyo anaipatia na anakuwa tajiri. Ujue riziki imekadiriwa, kazi ni sababu. Riziki imekadiriwa, hizi kazi ni sababu tu. Kwa hivyo si lazima kwa kazi unayoifanya upate, lakini riziki iliyokadiriwa ipo tu. Ndio ile lugha au msemo wa Waswahili ni wa kweli kabisa, kama ipo ipo tu. Waswahili wanasema hivyo, bi maana ile iliyokadiriwa utaipata tu, kinyume chake kama hamna hamna. Hata ukikesha usiku, wataamka wenzako asubuhi wamelala, watafanya ile unayowafanya, watapiga hela, na wewe utakuwa unasinzia na kutoa ute tu kwa kuwa hukulala. Hilo ndio jambo la riziki. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, tukiendelea kuweka misingi katika jambo hili la riziki, wanatueleza pia ulama wetu jambo la muhimu sana. Qala ahlul ilm wa min ajibi amri rizq, na ni maajabu kabisa ya jambo la riziki vile lilivyo linastaajabisha. Annahu yatlubu sahibahu kama yatlubuhu ajaluhu, kwamba riziki inamtafuta mtu wake kama vile mtu huyo anavyotafutwa na ajali yake. Maajabu ya riziki hayo. Chukua hilo Muislamu, riziki inamtafuta mwenye nayo kama vile mtu anavyotafutwa na ajali yake. Nini maana ya maneno haya? Sisi tuna ajali zetu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala namna yatakutujia mauti yetu, kila mmoja kwa staili yake na kwa wakati wake. Swali hapa, unaweza ukakwepa ajali yako? Ile ajali iliyokadiriwa kwako ukaikwepa? Kwa kuwa ajali zimekuwa nyingi za magari, msisafiri mwaka huu wote sisafiri, kwa hivyo ndio hutokufa. Kwa nani amekwambia kifo chako ni cha ajali? Wakati mwingine unasema sisafiri, ndio unakisubiria nyumbani sasa, kwa maana unatakiwa usitoke kweli ili ufie nyumbani, kwa kuwa nyumba itakudondokea na utapigwa na matofali ya kichwa, utafia stilum kwako na mfano wa hayo. Basi vile vile kama vile ambavyo hatuwezi kukwepa kifo, ndivyo ambavyo hatuwezi kukwepa riziki. Tamani za nini sasa ikiwa hali ni hii? Haraka ni ya nini mpaka unaingia kwenye haramu, wakati riziki yako ile inakutafuta kama kifo chako? Maneno haya si maneno yangu, imekuja riwaya. Riwaya hii imetajwa na wanawachuoni wengi wa hadithi. Rawaha al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, wal Baihaqi katika Shu'ab, lakini pia riwaya hii ameitaja Al-Allamah Al-Albani akiisahihisha katika Sahihu Targhib. Ni hadithu thabit, hadithi ya Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema sahaba huyu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna ar-rizqa la yatlubu al-'abda kama yatlubuhu ajaluhu, hakika riziki ni yenye kumtafuta mja, riziki inamtafuta mja kama vile ambavyo inamtafuta yeye huyo mja ajali yake, bimaana kifo chake. Ndio tukasema haya ni maajabu ya jambo la riziki. Ni kama kifo, huwezi ukaikwepa riziki yako kama vile ambavyo huwezi ukakwepa kifo chako. Mpaka hapa kwenye hizi nusus ambazo tumezisoma mpaka hapa, kuna mambo ya msingi ya kuyazingatia kwenye hili jambo la riziki, ambayo mambo haya Waislamu wengi hawayazingatii na wanayakiuka. Miongoni mwa hayo ni kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la riziki, na maelezo yake yatakuja hapo mbele wakati tunataja zile asbab za sisi kupewa riziki. Hilo ni kubwa kabisa, tuwe na moyo thabit wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu ya riziki, kwa kuwa riziki bwana, kwa mafundisho ya Kiislamu haiwezi kwenda pembeni muda wa kuwa ni haki yako. Lakini pia katika ambayo tumejifunza kwamba jambo la riziki limekadiriwa toka huko kale na Allah subhanahu wa ta'ala, ipo tu. Lakini pia tumejifunza kwamba lazima tufanye sababu za utafutaji wa hiyo riziki, tena tufanye kwa uzuri mambo yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atazifungua riziki, kwani nafsi haiwezi ikaondoka mpaka itimiziwe riziki yake. Mambo haya tukiyafahamu vizuri, tutatulizana sisi. Hata pale ambapo riziki zetu zinapungua, tutakuwa watulivu, kwa kuwa tunajua chanzo cha riziki ni nini. Tutatulia sisi na kuwahusudu ndugu zetu na wenzetu ambao Allah amewafungulia katika riziki. Ikawa mtu anaungua, kwa nini yule bwana, mbona amekuwa hivi? Mahasidi wanahusudu kwa sababu hawaujui mlango huu kabisa. Husda zingepungua lau tungelijua haya kwamba aliyemfikisha pale yule ndugu yangu ni Allah. Sasa unachukia, wamchukia Allah aliyeumba na mwenye kutoa riziki, wa anta muslim, na wewe ni Muislamu. Ndio maana baadhi ya maulama wanasema hasad inamfikisha mtu kwenye kiwango cha kuchukia hukumu za Allah, na mtu akifikia huko anaukurubia ukafiri kama sio kafiri. Maana Allah ndio aliyempa mja wake katika riziki, wewe unachukia, unaona kwamba ile astahiki yeye, wanastahiki wengine. Kama baadhi ya mahasidi, mtu wa juzi tu bwana, mrata kabisa huyu bwana, ametukuta mabona hapa anatuvimbia. Tafuta shekhe, mambo ya riziki hayako hivyo, utakufa bure na maradhi yamekuwa mengi haya. Tunatumia vitu vingi ambavyo sio vya asili katika zama hizi, mafuta tunayotumia, vitoweo, hizi mboga mboga zote ni madawa matupu, mioyo imetanuka, utakufa. Jipunguzie maradhi ya moyo ya uhasidi, vifundo, chuki kwa ndugu zako. Kwa nini wanafanikiwa? Haya mambo tunayaingia kwa sababu mlango huu hatuujui. Ayuha nasu ibadallah. Sasa nawaacha na hili, tunaimalizia khutba hii hapa. Khutba zijazo tutataja sababu muhimu sana za kusahilisha na kutia baraka riziki zetu. Ni katika maeneo nyeti kwa sisi watafutaji. Kwa sisi Waislamu ni watu wa kutafuta, sisi ni wapambanaji, sio watu wa kuombaomba na kujilegeza kwa watu. Tutakuja insha Allah taala, kama uhai utakuwepo, kuzitaja sababu za kuwepesisha riziki zetu na sababu za kutiliwa baraka. Na hapo ndio utaona namna tunavyokiuka utaratibu. Na haya malalamiko tulionayo kuhusu riziki yamekuwa makubwa kwa sababu hatufuati utaratibu wa dini. Na Allah tujalie tuwe ni wasikivu, tuyasikilize hayo kwa dalili zake na tuyafanye ni msingi wa maisha yetu. Na hayo ni katika hutuba zijazo, na kuna nukta takriban 12, asbabu taisir rizq 12, sababu za kusahilisha riziki 12, ulama wanazitaja kwa dalili min alkitabi wa sunna. Sasa huo ndio mtiririko wa khutba zijazo insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'la wa a'lam,